Wote tuko vizuri, hicho ni kitu cha kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Tafsiri ya kile ambacho kimetokea uwanjani nikimaanisha vurugu ambazo kwa upande wenu mlizianzisha mkizungumzia kwamba uwanja ama goli lile la PR, kitivo cha mahusiano ya umma na masoko, kuna kitu walikiweka langoni. Tafsiri ya kile ambacho kimeonekana ni kipi haswa? Kulikuwa na nini haswa ambacho kimewafanya mpaka mkaamua kufanya kile kilichotokea?
Kwenye mpira kuna falsafa na psychology. Kwa hiyo unaweza ukamwharibu mwenzako kwa psychology na ile falsafa. Ile siwezi kuizungumzia sana kwa sababu mimi nilikuwa nipo busy uwanjani, lakini nilichokiona mimi ni mashabiki walikuwa wanahusisha hivyo vitu, lakini kwa wachezaji hamna kitu wanachoamini kama hicho.
Ubora wenu wa kuchukua makombe mfululizo kunako chuo cha Sauti unatokana na ubora wa kikosi ama kuna kile kingine ambacho kinaweza kikafanyika na mkaweza kuchukua makombe mfululizo?
Mpira ni approach, tunaangalia approach kwamba wapinzani wanakuja na falsafa ipi na sisi tunaingia na falsafa ipi, au sio? Kwa waliingia na falsafa yao na sisi tukaingia na falsafa yao, ingawa walitangulia kufunga, lakini sisi tukaja tukarudi na approach yetu tukascore tukaenda kwenye matuta.
Unawaambia nini sasa mashabiki ambao wanasubiri shangwe zito baada ya kuchukua ubingwa huu?
Siku zote wanakwambia mwalimu ni msanii. Mwalimu anaweza akasomea masomo, mwalimu anaweza akasoma PR. Kwa hiyo tunasema wote ni wetu, tusherehekee pamoja, sisi ni walimu.
Asante sana. Huyo ni nahodha wa timu ya BAED.